Wiki hii bana tuna filamu ambayo tunai preview. Wiki iliyopita ilikuwa ni series ile, lakini this time ni filamu.
Okay. Yeah. Okay.
Na hii filamu nimeamua kuipreview kwa sababu pia basi mwenyewe. Sababu leo asubuhi kanicheke bana, kaniambia bana ile kitu sisahau ile.
Ah, kwa hiyo hii ni dedication kwa ajili ya Basi Mkasi.
Ya basi mwenyewe pia hata na Frajay hapa na wengine pia wanaocheza.
Ah, oh yeah. Okay.
Yeah, so ni filamu ambayo ilikuwa tayari kama umetembelea kwenye Instagram ya Fahamu Movies, maelezo kule yako vizuri.
Yeah. Amen.
Yeah, hiyo filamu inaitwa Take Point.
Take point.
Yeah, Take Point ni filamu ya ni ushirikiano kati ya wa Korea, wa South Korea lakini wa Marekani pia Waingereza, lakini filamu kwa ujumla imetokea kwenye industry ya Hollywood.
Okay. Yeah. Okay.
Yes, lakini yeah.
Here we go. Amen.
Sasa Take Point bana, ili uelewe vizuri sasa tunaanza na kachimbuko kadogo hapa.
Yeah.
Lazima ujue hata ka historia ka kitu ambacho inaleta hii kitu, umeona eh?
Okay. Amen. Kabisa.
As we know kwamba South Korea na North Korea zamani ilikuwa ni nchi moja ambayo ni Korea.
Kabisa.
Kama umesoma vizuri historia ni kwamba zilikuja kugombana au saizi kuna North na South.
Na house, yeah.
Mgogoro ulianza kutokana na vita baridi. Umeona? Katika miaka baada ya vita ya pili ya dunia kuisha 1945 kulitokea vita baridi kati ya Marekani na nani na Mrusi.
Yeah. Yeah.
Kwa kipindi hicho ilikuwa ni anafomu ile tunaita United Soviet Union, yani kwa umoja wa nchi za kisoshalisti kwa upande huo wa Urusi.
True that. Yeah, sure. Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya vita pili kuisha ikatokea vita baridi. Na vita baridi ni ile vita ambayo ilikuwa kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni tension ile ya kurushiana maneno kwamba bwana mimi ndakuchafua na wewe ndakuchafua.
Hey. Mi noma zaidi yako.
Mimi noma, umeona eh? Kwa hiyo kukawa na vitu vingi sana, ukawa anatengeneza silaha huko, kwani Marekani anapiga silaha huko anatengeneza, naye jamaa anatengeneza silaha huko.
Hey. Yeah. Kabisa.
Akitengeneza nuclear na nini huko naye anatengeneza.
Na yeye analipa.
Umeona eh?
Yeah.
Na mojawapo ni kama ile safari ya kwenda mwezini ya mwaka 69 ya Marekani.
Yeah.
Yaani zote zilikuwa zinafanyika zile kwa ajili ya kumtisha mwenzako kwamba mimi niko juu zaidi yako.
True that.
Na yeye anapiga vya kwake, sio hata launch satellite na vitu kama hivyo.
Kabisa. Amen.
Yote ilikuwa ni vita baridi kwamba ikawa inatazamiwa kuna siku huenda vita ya tatu ya dunia itatokea.
Yeah. True that.
Umeona?
Amen.
Vitu kama hivyo. Sasa mojawapo hicho chanzo madhara yake ndo alitokea kwamba nchi ya Korea kugawanyika. Umeona? Kwa sababu ilitokea upande wa North, nchi ya hii ya Warusi au Soviet Union walianza kusupport upande wa North na upande wa South wa Marekani wakawa na wasupport.
Kabisa. Ya harusi. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo vita ilianza kuzuka pale, ikawa ni vita inapigana wenyewe wanapigana Korea, lakini ni reality waliopo huku nje kidogo nini ni Warusi na wa Marekani.
Yeah. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo vita baada ya madhara yake kutokea ikatokea mgawanyiko kati ya South na North. Sasa kilichotokea ni kwamba mpaka saizi North ukiangalia wenyewe wanafuata misingi ya kisocialisti ile.
Amen. Yeah. Yeah, ile ile ya zamani.
Umeona? Sasa ile unajua ya ujamaa, hata sisi wenyewe tulifuata ile misingi ya kiujamaa, lakini ya kwao ile ya yani ujamaa wenyewe ule.
Ile yenyewe kwamba eti su cha kwako Yesu ni kuna sehemu kidogo kabisa.
Yani yenyewe ndani kabisa, umeona eh? Yes, na South wenyewe wanafuata mfumo wa kiubepari. And that's why kidogo upande wa South wenyewe kwa sababu walifuata upande wa kiubepari, maendeleo kwa wenyewe yameenda kwa haraka sana.
Amen. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hizi filamu si nini vitu vingi sana ambavyo tunaviona makampuni kama Samsung si nini yote yanatokea wapi?
Imekuwa yeah. Yeah, yametokea kule.
South Korea. Lakini North Korea wenyewe wanasifika sana kwa kila siku unasikia tu bana leo wametengeneza sio bomu la nuclear sio nini.
True that. Bwana Kim sukafanyaje sijui.
Exactly. Sasa hiyo ndio point kwamba hapo inakuja. Sasa kitu mojawapo ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba vita yao ilitokea ile miaka ya 1950 mpaka 55 ikaisha.
Yeah.
Lakini in reality mpaka saizi South na North ni nchi ambazo zipo kwenye vita.
Amen.
Umeona? Kwa sababu hakuna makubaliano ambayo yaliafikiwa kwamba tunasitisha nini vita.
Yeah. Hii vita. Lakini hiyo ni baada
Kwa hiyo walichofanya walitengeneza tu kama mpaka wanauitaga wenyewe jina fulani hivi, lakini sio ule mpaka kwamba hivyo.
yeah.
Na ule mpaka unalindwa vibaya mno.
Kwa hiyo ni baada ya 45 ya dunia. 50 50 kuendelea huku ni wao wenyewe.
Yeah. Yeah, wao wenyewe.
Amen.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo in reality ni kwamba hizo nchi zipo kwenye vita muda wote. Na ndio maana kama unafuatilia vizuri nchi ya South Korea, kwa vijana ni lazima kwenda wapi?
Kabisa.
Kwenda jeshini. Ikifika yani ni lazima.
Kanya jeshini kabisa. Yani kwamba huwezi kuescape.
Ni kwa sababu ni kama vile wanajiandaa kwamba kuna siku kitanuka.
Chochote kinaweza, yeah.
Hao jamaa tuwaamini kitanuka.
True that.
Na kitu ambacho kinachekesha ni kwamba South hawatambui North kwamba ni nchi.
Yeah.
Na North pia hawatambui.
Hawatambui South Company.
Kwa hiyo ni kama hawatambuani. Umeona eh?
Nice.
Ni kitu ambacho kinafurahisha sana, lakini hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo kuna mpaka ambao unalindwa sana na hizo nchi mbili, na pia yapo mataifa mengine ya kama Marekani ni huwa anasimamia pale kuhakikisha yani unalindwa vibaya mno.
Ah. Yeah. Ambayo nayo pia yana kabisa.
Yani ukinusa pua yako kule upande wa pili kiukweli ni tatizo.
Huwezi kutoka.
Umeona eh? Sasa kwenye hii filamu ndo tunaletwa hapo kwamba kulikuwa na chini, kulikuwa na handaki.
Yeah.
Katika ile nani, katika ile la mpaka.
Yeah.
Hiyo handaki wenyewe wanavyosema ni kwamba ilikuwa ni lilichimbwa kwa ajili ya kufanyia mazungumzo baina ya pande mbili kwa siri sometimes.
Yeah.
Yani kwamba ikitokea labda bana nyie North njoo tuongee basi, umeona?
Yeah.
Wanafanyia kupitia hiyo chini la handaki.
Chini.
Yani imejengwa vizuri kabisa, iko chini.
Yeah. Yeah.
Huko chini sasa tunakuja hapa hawa CIA, hii ni nani ya jasusi kutoka Marekani, walikuwa wamerecruit team ya watu kama 12.
Yeah. Marekani, yeah. Yeah. Yeah.
Wale jamani kwamba kama umetazama vizuri pia Treadstone, ulikuwa ni mpango wa CIA.
Treadstone wa CIA kwa ajili ya watu ambao watakuwa, yeah, super soldiers sila sehemu kabisa.
Wali kutengeneza watu wanajeshi ambao watakuwa ni super soldier ambao watapatikana kila sehemu, umeona? Na hao watu in reality ni kwamba hawatambuliki. Kwa hiyo ukitokea wewe ukipewa mission ikikuendea kombo ni upo wewe mwenyewe.
Yeah, kabisa. Yeah. Tatizo ni yule mwenzako akujui.
Kwanza tu wenyewe CIA wanakukana kwamba hakufahamu.
Yeah, I mean, yeah, akufahamu kabisa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo hapo mission ni no mistake, hakuna nini, yani usiache chochote.
Ne, no. Yeah.
Wewe kamilisha alafu endelea na mambo yako mengine.
Kabisa.
Exactly.
Yeah.
Na ndicho hichi hapa kwamba CIA walikuwa wanatumia wale watu lakini ni kama ghost kwamba hawawatambui.
Okay. Yeah, hawatambui.
Kwamba jamani fanyeni mission lakini kikinuka tunawakana.
Hatujui wewe.
Umeona? So huko chini kulikuwa na hao wanajeshi 12.
Yeah.
Hao wanajeshi 12 walikuwa wanaongozwa na jamaa ambaye alikuwa ni captain kutoka wapi? Kutoka South Korea.
Yeah.
Umeona eh?
Kabisa.
Alafu alikuwa na wanajeshi wengine wa Marekani nini wametokea nchi mbalimbali.
Amen.
Kwenye hiyo mission ilikuwa kuna mission ilikuwa wanafanya, kuna kikao kilikuwa kinasemekana kinafanyika chini huko huko.
Yandaki huko.
Wakaambiwa, wakapewa mission na CIA kwamba waangalie nini okay, nani wanafanya mission huko.
Yeah.
Katika kuangalia wakagundua kwamba katika hicho kikao kuna minister wa mambo ya majeshi wapi kutoka North Korea.
Korea.
As you know, kwa sasa Marekani na North unajua hali jinsi ilivyo.
North Korea. Yeah.
Kwa hiyo Marekani wakaona hiyo ni opportunity ya kuweza kumkamata jamaa ili wampeleke wapi?
Yeah. Kule kati.
Marekani, waende kufanyaje? Kumuinvest, awape siri mbalimbali kuhusiana na michongo yao hiyo ambayo inaendelea.
Kabisa.
Umeona eh?
Amen.
Sasa baada ya kugundua kwamba ndio huyo, CIA wenyewe wakaamuru kwamba inabidi fanyaje? Wakamatwe.
Amen.
Akamatwe yule jamaa.
Yeah.
Na ile ilikuwa mission ambayo inapewa kwa dakika, kwamba dakika 5 malizeni kitu afu mfanyeje?
Mfanye
Mrudi. Aisi hapo ndo tatizo lilipoanza, kwa sababu mission wakati inaenda mambo akaenda ndivyo sivyo.
kabi tofauti.
Kwa hiyo issue ikawa ni hakikisha unamprotect yule waziri, kwa sababu wao kama wao tayari huku nje mambo yalikuwa yameshabuma, wameshakanwa.
Amen. Yeah.
Umeona? Yaani huku news zinasema kwamba bana CIA wamefanya sijui hivi na hivi na hivi na hivi.
True that.
Kwa hiyo CIA wakakana kwamba tuwajui. Kwa hiyo jamaa huko mbona wanajua kabisa sisi tumekanwa. Kwa hiyo ili tusikanwe zaidi inabidi tufanyeje? Tumprotect huyu nini? Huyu minister.
Na wa waziri.
Cha ajabu ni kwamba yule minister alikuwa afanyaje? Amepigwa risasi.
Yeah.
Kwa hiyo huku yupo yani yupo ana maututi, lakini inabidi mumprotect apone na nyinyi mtoke mle, kwa sababu humu ndani kuna jamaa walikuwa wamewasha moto vibaya mno. Hakuna cha kutoka na nini.
Ah.
Alafu kibaya zaidi ni kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa anaongoza huyu captain alikuwa anatumia miguu ya bandia. Kuna kipindi cha nyuma alikuwa ni mwanajeshi, alipata ajali ya parachute.
Yeah. Ajali kabisa.
Kwa hiyo miguu yake ya bandia kana nini? Miguu yake ilikuwa imemzingua. Umeona? Kwa hiyo yuko tu hawezi kutembea na nini.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa aongoze wenzake, wenzake wanapambana huko ili aweze kutoka, na yeye aongoze wenzake kuhakikisha jamaa anapona. Jamaa anasikiza yote nani ya kutibu mtu, lakini ilibidi sasa aanze kufanyaje? Ku apply hivyo hivi.
Kutibu.
Katika scene moja ambayo inasikitisha ni kwamba kulikuwa na mwenzake, yani kama mimi niko na wewe,
Yeah.
inabidi yule minister, kwa sababu pale mission ni yule minister apone au awe hai.
Amen. Kabisa. Au yeah.
Alipogundua nikagundua kwamba huyu minister amepoteza damu nyingi sana. Sasa nani ambaye atamuongezea damu? Yeye kujicheki group yake haiendani na ule. Akamcheki mwenzake katika zile ripoti yake akagundua yule jamaa anaendana na minister.
Na minister.
Umeona?
Yeah.
Alafu na yule mwenzake alikuwa naye amepigwa risasi.
Yeah.
Kwa hivyo anaugulia. Alichofanya ilibidi tu, yani unajua ile inatia huruma, kila alimuita akampiga zile sindano za kupoteza na za kupunguza maumivu.
Is this that? Yeah.
Alafu ikabidi amchome, yani no, amchome sindano ambayo itapelekea damu na minister.
Amzimishe. Ah.
Umeona eh? Lakini mwisho wa siku jamaa alikufa naye.
Ah.
Kwa hiyo yote unamrisk mpaka rafiki yako as long kwa sababu yule minister apone. Kwa sababu hicho mwambie ni kwamba bora tufe sisi kwa mmoja mmoja, lakini tuhakikishe jamaa anapona, kwa sababu kati ya mmoja wetu akitoka hapa akiwa mzima, hiyo ndio pona pona yako. Kwa sababu umetoka ukiwa mzima, minister amekufa, utawaambia nini nje?